Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni episode ya 6 katika somo letu la ufugaji wa kuku wa asili kibiashara. Na katika episode ya leo pia nimekuandalia mwendelezo wa somo letu tulipoishia katika episode ya 5. Na mwendelezo wa leo nitaongelea mambo ya kuzingatia, yani inamaanisha mambo ya msingi ya kuzingatia kwa wafugaji wa kuku wa asili. Namaanisha na maana kama wewe ni mfugaji wa kuku wa asili, haya mambo nitakayoyataja leo sio ya kuepukika kama unataka ufugaji wako mzima uwe una tija. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na video tunazoweka ndani ya Rubaba TV. Katika kitu chochote kile, ili kiweze kwenda sawa, ni lazima kiwekewe kanuni ambayo zitazifanya hicho kitu kifanywe kwa usahihi. Sasa leo nikaona nikukusanyie tu baadhi ya mkusanyiko ya mambo ambayo unatakiwa uyazingatie pale unapoanza kufuga kuku wa asili. Na bila kupoteza muda, nitaanza na kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza, hakikisha unawapa chanjo ya mdondo na ndui kwa wakati. Ninaposema kwa wakati, na maana ni kwa kufuata ratiba maalum ya chanjo. Angalau wape chanjo ya mdondo miezi 3 ndani ya mwaka mzima. Lakini pia chanjo ya ndui unaweza ukawapa angalau mara 2 kwa mwaka mzima. Kwa hicho ni kitu cha kwanza cha kuzingatia. Lakini kitu kingine ni kuhakikisha unazuia viroboto au utitiri kuingia katika banda la kuku. Kwa sababu tunafahamu utitiri ni adui mkubwa sana wa kuku na huwa anasababisha vifo vingi sana. Kwa hiyo kama unataka ufugaji wako mzima uwe wa tija, hakikisha unafanya juu chini unazuia sana hawa utitiri na viroboto kwa kutumia dawa au kwa kutumia mbinu yoyote ile ambayo unaona ni sahihi. Lakini kitu kingine, hakikisha unachagua mayai bora kwa ajili ya kutotolesha au kwa ajili ya kuendeleza kizazi. Watu wengi wanakosea hapa, huwa wanachukua tu yale mayai wanaona yametagwa na kuku wake, wanayafanya kuyatunza kwa ajili ya kuendeleza kizazi. Lakini kitaalamu huwa tunashauri sio kila yai linafaa kwa ajili ya kutotolewa. Cha msingi, hakikisha unalikagua vizuri na unaliangalia na kuhakikisha unachagua mayai yaliyo bora kwa ajili ya kuendeleza kizazi, na maana ni kwa ajili ya kutotoleshwa. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa kuzingatia, na hiki ni cha msingi kidogo, japo watu wanaweza kaona kama hakina msingi, hakikisha unauza kuku kwa makundi. Kwa sababu gani tunashauri hivi kama wataalamu? Pale unapoamua kuuza kuku mmoja mmoja, moja kwa moja unaweza usione faida na ukajikuta haufanyi chochote. Sasa kama unataka kupata faida katika ufugaji mzima wa kuku wa asili, kwanza hakikisha una utaratibu wa kuuza kuku kwa makundi na kwa utaratibu maalum. Sio tu mtu amekuja umeona kisa una hela ya kula umeamua kumuuzia. Hicho ni kitu ambacho kitakufanya urudi nyuma. Lakini kitu kingine cha msingi, zingatia pia kujali afya kwa kutumia mayai pia na familia yako. Sio unafuga tu na una mayai mengi na Mungu amekusaidia labda umepata mayai mengi lakini unaishia kuuza. Hakikisha unaijali familia yako na wewe mwenyewe unajijali angalau kwa kutumia mayai. Na kitu kingine cha mwisho ambacho nitakizungumzia, hakikisha una make sure au unahakikisha kwamba unatofautisha kati ya mapato na matumizi. Ina maana unapopata mapato hakikisha una balance vizuri na moja kwa moja unayatenganisha, ujue kati ya mapato uliyopata kupitia ufugaji wako na matumizi mazima uliyoyatumia katika ufugaji wa kuku. Kwa hiyo mpaka hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani umefahamu mambo ya msingi. Lakini nataka kuongezea kitu kimoja tu hapo kwamba ili kama unataka kuendeleza ufugaji wako uwe wa tija na kuendeleza jogoo mwenye ubora, hakikisha kila baada ya miaka 3 unabadilisha jogoo. Kwa sababu gani? Anapokuwa ni yule yule tayari atakuwa ameisha changanya damu, kwa sababu ameshapanda kuku wengi. Kwa hiyo hata damu itakuwa imeshachanganya. Kwa hiyo cha msingi, ili kupata damu ambayo ni pure, hakikisha una tabia ya kubadilisha majogoo kila baada ya miaka 3. Na kitu cha mwisho ni kwamba hakikisha unapoamua kununua kuku, Hakikisha unanunua kwa uwiano sahihi, na maana usiweke madume wengi ukaweka majike wachache, au ukiweka majike wengi afu ukaweka madume wachache. Hakikisha unaweka au kuku, I mean mitetea na madume kwa uwiano sahihi. Na kitaalamu huwa tunashauri kwamba dume mmoja anatakiwa akae na mitetea 10, na maana ana uwezo wa kuhudumia mitetea 10. Na hiyo ndio ratio ambayo inashauriwa kitaalamu. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji, umejifunza na umefahamu vitu ambavyo labda ulikuwa uvifahamu. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na mafundisho tunayoweka ndani ya Rubaba TV. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.